Wakati huu ndugu zangu waandishi wa habari, habari za mchana, ndugu watazamaji wa Tanzania, lakini habari za wiki hii ndugu zangu wa Simba Sports Club, karibuni katika mkutano wetu, mkutano wa waandishi wa habari, mkutano mfupi tu wenye lengo la kuzungumzia ama kuelezea maandalizi yetu kuelekea mchezo wetu unaokuja dhidi ya Horoya Football Club. Mchezo wetu dhidi ya Horoya, mchezo wa tano wa ligi ya mabingwa barani Afrika, utakuwa ni siku ya Jumamosi saa 1 kamili kunako dimba la Benjamin Mkapa. Na kikosi chetu kwa maana ya kikosi cha Simba kinaingia kambini hii leo pamoja na kuanza mazoezi hii leo majira ya saa 10 jioni kwa ajili ya kuanza rasmi maandalizi kuelekea mchezo wetu dhidi ya Horoya. Kikosi kimerejea baada ya mchezo wetu dhidi ya Mtibwa Sugar siku ya Jumamosi pale Manungu na kupata ushindi wa magoli 3-0, ambapo sisi kama Simba pamoja na umuhimu wa mchezo ule ambao ulikuwa ni mchezo wa ligi kuu ya NBC, lakini tulikuwa tukitengeneza misuli yetu vizuri kwa ajili ya mchezo wetu wa Jumamosi dhidi ya Horoya. Kwa baada ya mchezo ule kikosi kimerejea Dar es Salaam, na hii leo, jana Jumapili wakapumzika, na hii leo Jumatatu rasmi tunaingia kambini na tunaingia mazoezini kwa ajili ya kuanza kujiandaa na mchezo huo. Hali ya majeruhi kwa timu yetu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo wetu dhidi ya Mtibwa Sugar haukutengeneza majeruhi yoyote, na kwa mantiki hiyo ni kwamba majeraha tuliyokuwa nao mpaka muda huu ni yule yule Augustine Okra ambaye ataukosa mchezo dhidi ya Horoya. Augustine Okra alivunjika kidole katika mchezo wa kirafiki dhidi ya Al Hilal, kwa hiyo akapewa muda wa kukaa nje kujiuguza. Awali ilikadiriwa kuwa ni wiki 4, lakini wiki 4 zimeshakwisha, bado hajapona. Ameanza mazoezi mepesi, lakini bado hajaanza hata mazoezi ya kupiga mpira. Kwa hiyo bado ataendelea kukaa nje akiendelea kuuguza majeraha yake. Lakini vile vile mwingine mwenye hatihati ni Ismail Sawadogo ambaye naye aliumia nyonga, lakini amepata matibabu na hii leo atawasili kambini. Madaktari watamwangalia ili watoe status mpya kwamba aendelee kupumzika ama rasmi anaweza kuanza mazoezi na wenzie kuelekea mechi yetu dhidi ya Horoya. Taarifa njema alafu njema tena alafu njema tena ni taarifa ya urejeo.